Serikali juma jana. Vile vile tutakuwa tunaangazia shughuli hiyo upanzi wa miti maeneo tofauti tofauti kwenye kaunti na vile vile mawaziri ambao walikuwa wamepewa jukumu la kushuhudia upanzi huo vile vile kwenye maeneo hayo, tutakuwa tunakujuza ndani ya KTN News kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Karibu, jina langu ni Hadi ya Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia na kusihi uendelee kusalia nami. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo leo ikiwa sikukuu ya upanzi wa miti nchini, serikali za kaunti zimeshirikiana na wadau mbalimbali ili kufanikisha siku hii. Clement Masombo yuko katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo wakazi wamekusanyika ili kushiriki kwenye upanzi wa miti kaunti hiyo. Clement, habari ya Tharaka?
Naam, njema sana Hadi. Ni kweli kama ulivyotaja ni kwamba leo ndiyo siku kuu ya kwanza ya upanzi wa miti humu nchini, na hii ilitokana tu na moja kati ya ile mikakati ambayo imewekwa na serikali ya kukabiliana na zile athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa katika kaunti hii ya Tharaka Nithi ni kaunti moja kati ya zile kaunti ambazo zimetajwa kuwa katika maeneo kame zaidi nchini. Na hapa tulipo tupo katika uwanja wa michezo wa Kathwana, ambayo ndio hapa ndipo makao makuu ya serikali ya kaunti hii ya Tharaka Nithi. Aliyekuwa akitarajiwa kusimamia shughuli hii ya leo hapa ni Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Hajafika kwa sasa, hatuna taarifa iwapo atakuja ama ameenda mahali kwingine, manake alikuwa alistahili kuwa hapa na vile vile kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo tunafikiria pengine labda aliamua kuanzia kaunti ya Kirinyaga alafu aje hapa baadaye. Lakini kwa sasa nipo na mmoja kati ya wale wasimamizi wa mashirika ambayo yameshirikiana na serikali hii ya Tharaka Nithi kufanikisha sikukuu hii ambayo Wakenya wanashiriki kwenye upanzi wa miti. Tuanze bwana, utueleze jina lako, unaitwa nani, unasimamia shirika lipi na mmeshirikiana kivipi na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi katika upanzi wa miti na utunzaji wa mazingira?
Asante sana KTN. Kwa majina naitwa Lancha Mugambi, mimi ndio CEO wa Transnation Sacco. Sisi tumeshikana na kaunti yetu inaitwa Tharaka Nithi County, ndio to beautify, ndio to green environment yetu, kwa sababu tumesikia wito wa rais na hii shughuli kwa sacco yetu, na nashukuru sana bodi yetu ni CSR, Corporate Social Responsibility. Tumeshikana na mashule, interest yetu ni kufundisha watoto vile kupanda miti. Tutakuwa tunawatembelea kule kuona vile miti inaendelea. Tukikuta miti yako inaendelea vizuri, we have a reward system. Tutakuwa tunakupea zawadi, obviously kitu kama kitabu, kalamu and all that. So ile initiative yetu kubwa ni ya watoto wetu waelewe hii maneno ya environment ni kusema nini. Sisi kwa sacco yetu ni CSR, kila msimu tutakuwa hapa tukipanda miti. Kwa sasa tumepanda over 100,000 na target yetu tukiwa sacco ni over a million. So kwa SACCOs tumeshikana, kuna sacco mingi, tuna associations pia. Nitakuwa natembea kwao kuwaeleza tushikane mkono ndio tu green hii Kenya yetu. Tafadhali, sisi tunajua vizuri utamaduni na mazingira ni close. So tafadhali sisi tuko pale, tulikuwa tuwe hii ni initiative ya sacco yetu on Saturday, lakini very serikali yetu ilitupea siku ya leo tukafunga pamoja, tukashikana na county commissioner wetu Bwana Wilson Koech na governor wetu His Excellency Muthomi Njuki, ndio tufanye occasion moja nzuri na kubwa. Kwa hivyo si asa ya sacco yetu ni sisi ni partners na tuko na partners wengi na tunaenda kushika kila mtu awe partner kwa hii initiative.
Na tukimalizana tu na wewe, mnapolenga kupanda miti zaidi ya milioni 1, je, hii miti mnalenga kupanda tu katika kaunti ya Tharaka Nithi pekee ama mnaenda maeneo mengine pia?
Asante sana. Sacco yetu iko kwa kaunti 6, tuko mpaka Moyale, tuko Marsabit, tuko Kitui. So pahali yote tuko na branch hapo, utakuwa tunapanda miti alafu tupanuke Kenya mzima. Hii initiative tunataka iende Kenya mzima, that is the desire we have. Lakini kwa sasa the 19 branches tutakuwa tunapanda all the 19 branches, all the 6 counties tutakuwa tunapanda miti. Then thereafter the initiative itatambaa Kenya mzima. Asante sana.
Naam, shukrani sana. Huyo ni mmoja kati ya msimamizi wa yale mashirika ambayo yanashirikiana na serikali ya kaunti katika upanzi wa miti. Tuzungumze nawe ndugu, tueleze jina lako nani na mnashiriki vipi katika hii shughuli ya upanzi wa miti hapa Tharaka Nithi? Nakushikia wewe, zungumza tu.
Katika hii tukio Rudimaso tunasaidia kupanda pale miti ambayo tunapanda katika huku tauni yetu katika kama huwa na at least hewa mzuri.
Na mnaona kama serikali ya kaunti inaweka mikakati gani kuwashirikisha nyinyi kama wakazi kwenye hii shughuli ya utunzaji wa mazingira?
Hawa watu kulingana na wanatusaidia upandaji wa miti. Hawa watu wanatusaidia kama saa hii tukaenda mpaka sehemu zingine huku kumekuwa hata hakuna mvua, kumekuwa hivi. Lakini sio ndio tunapata usaidizi pale.
Wewe umepanda miti nyumbani?
Yeah, hata tumepanda miti mingi hata huko kwa barabara huko wa towns tumepanda miti mingi huko.
Haya, shukrani sana. Tuzungumze na huyu mwanadada hapa, karibia sana, utueleze jina lako nani, na wewe unachukuliaje hii hatua ya serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kushirikisha wakazi kwenye shughuli ya upanzi wa miti?
Kwa majina naitwa Jane Wambura Kerugi. Nashukuru bwana wetu Gavana Muthomi Njuki, amekuwa faida kwetu kama sisi vijana tumekuwa tukifaidika kwa kazi na ile ingine, na hii hali ameweka ya kupanda miti, tumekuwa tukipanda tangu mvua imeanza, tumepanda kwa muda siku na ile ingine, na tunaona anaendelea kutusaidia na tunazidi kusindishia kuwa wale pia hawajapanda miti bado wazidi kupanda, ndio mazingira yetu ikae sawasawa.
Wewe umepanda miti nyumbani?
Nimepanda miti bado naendelea kuchunga.
Sawa, shukran sana. Karibia hapa mzee, tuzungumze na utueleze unaitwa nani na umeshirikije katika hii shughuli ya upanzi wa miti hapa katika kaunti hii ya Tharaka Nithi?
Mimi naitwa James Mugambi, mimi ni mkazi wa Tharaka Nithi, Igambang'ombe Sub County, na mimi ninashukuru sana serikali ya county pamoja na national government kwa sababu wametoa support yao, kwa sababu wanatupea vitu ya kuchimba, kupanda miti. Tunafurahia hata kwa kujitolea kwao, kwa sababu hapa tumepanda miti 5,000 kwa sasa, na tunazidi kuipanda, tunazidi kuitumikia na tutatumikia serikali kuu na hata serikali ya kaunti. Yes, thank you.
Naam, shukran sana. Tumalizie na wewe utueleze unaitwa nani, afisa wa serikali ya Tharaka Nithi. Mnalenga kushirikiana vipi na wakazi katika kufanikisha hii shughuli ya kupanda miti na kukabiliana na zile athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Jina langu ni Maureen Nyambura Kariuki, waziri wa vijana, michezo, utalii na utamaduni hapa Tharaka Nithi County, tukiongozwa na His Excellency the Governor Muthomi Njuki. Sisi kama vijana na department ambayo inaangazia vijana, tuko na mikakati ya kujitokeza na kuhakikisha ya kwamba tumepanda miti, kwa sababu ukiangalia population ambayo tuko nayo kubwa sana hapa nchini na hapa Tharaka Nithi ni ya vijana, na vijana tuko na nguvu na tunataka kuona the slogan is going green and achieving the 15 billion trees. Kwa hivyo hata hapa mahali tuko tutatumia hata road marshals. Tharaka Nithi County tuko na road marshals ambao tunaweza kushirikiana na wao kwa sababu ni vijana wetu, tupande nyasi na si nyasi tu, hata miti. Yes.
Kama serikali ya Tharaka Nithi, serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi, mnalenga kupanda miti ngapi?
Kama serikali ya Tharaka Nithi sisi tuko na shamba kubwa, tuko na mahali kwingi. Kwa hivyo sisi tunataka kupanda miti endless trees mingi sana, kuwekelea bet kila mahali, tupande miti iwezekanavyo. Yes.
Tharaka Nithi ni moja kati ya zile kaunti ambazo zimeorodheshwa kama maeneo kame zaidi. Upande wa Kathwana huu na zile sehemu za tusemeje kule Tharaka University. Huko pia mnapeleka hii taarifa ya upanzi wa miti?
Naam, kwa sababu where there is a will there is a way. Ukiangalia hata mandhari ambayo tuko nayo saa hii, ni hakika kwamba hii mandhari iko green. Kwa hivyo tunaangalia the geographical area. Kuna upande wa Nithi ambao ni Chuka na Mara ambao ni upande ambao uko na mvua, na kuna upande wa Tharaka ambao unajulikana kwamba ni upande ambao umekauka, lakini kuna different trees that thrive in different areas. Kwa hivyo tunaangazia hayo yote kuhakikisha kwamba no one is left behind, because that is the slogan of our governor and the entire county of Tharaka Nithi. Yes.
Shukrani sana, shukrani sana Nyambura. Huyo bila shaka ni waziri wa vijana, michezo na masuala ya utamaduni katika serikali hii ya Tharaka Nithi, na vile tu alivyotaja ni kwamba wanalenga kushirikiana na vijana na wakazi wa eneo wa kaunti nzima ya Tharaka Nithi, na vile vile kueneza huu ujumbe wa upanzi wa miti katika